Ninashauri watu, heri muelewane, heri msikizane. Akikukataa wewe mwambie tu ni sawa, heri mwambie tu sitaki hiyo maneno na uondokee hiyo shida, ili shida isikupate na ukae vizuri, na ukae vizuri.
Ndugu watazamaji wa show yangu ambao wamekuwa wakifuatilia shows ambazo nimekuwa nikiwaletea kila wiki, nashukuru sana kwa support yenu ambao mmekuwa mkinipatia. Na kama ni mara yako ya kwanza kukutana na videos zangu, na kuomba mtazamaji ukaweze kusubscribe, na ukiweza kusubscribe weka notification bell ikapate kukaa on, ili ya kwamba nikifanya video yote mpya utapata kujulishwa. Notification itakuja pale kwenye simu yako, itakuja pale kwenye kompyuta yako kukujulisha kwamba nimeweza kuupload video ambayo itakuwa ni mpya. Na ukiweza ku watch ile video na kuomba mtazamaji ukaweze kuniwekea comment pale, nitapata kushukuru na nitapata kujibu comment zote ambazo nitaweza kuzipata pale. Na iwapo pia kuna video ambayo imeweza kukubariki, imeweza kukuguza na ungependa kushare na watu, ningependa tu kapate kushare na watu link ya video ile, na itakuwa ni vyema sana tena zaidi. Leo hii kwenye show yangu kuna story tutakuwa tunasikiza ya ndugu Solomon ambaye atakuwa akituelezea habari zake na utapata kuzisikia. Mtazamaji, ningependa tu kuambia kwamba unapoona mtu anatembea yuko sawa, amevaa mavazi yake, anapendeza, ako na story. Hakuna mtu ambaye hana story katika maisha haya. Leo ni zamu ya Solomon kusikiza kutoka kwake. Kuna yale ambayo aliweza kumpata na atakuwa akituelezea. Na iwapo pia uko na story, uko na ushuhuda, kuna kitu ambacho kilikutendekea ama kuna experience ambayo uko nayo ambayo ni ya ukweli na ungependa kushiriki na sisi, ungependa kutuelezea, unaweza tu ukatuambia, namba iko pale kwenye screen. Unaweza ukaandika message ya WhatsApp na tukapanga jinsi ambavyo tutaweza kufanya ama tutaweza kucover story yako. Usiende mbali, karibu sana, karibu tena, karibu ndani ya Tomaso Senior Show.
Karibu sana, karibu tena, karibu ndani ya Tomaso Senior Show.
My name is Solomon Kisali Madiga. Mimi niko na story ambayo nimepitia katika maisha ambayo nataka kuwaelezea, ambapo inaweza funza mmoja ama wawili haya wapate kujua maisha inaendanga namna hivyo. Imenipa changamoto katika vile nimetembea katika hii dunia. Nilitembea hali ya kutafuta kazi, nikatembea upande wa Eldoret huko, nikapata kazi kwa boma ya mtu mahali anaitwa mmoja anaitwa Kimalel. Sasa nikapata hiyo kazi na nikafanya hiyo kazi kwa miezi 6. Baadaye kwa hiyo boma kulikuwa na ndugu wa hiyo boma, kijana wa mdozi wa hiyo boma, ambapo hiyo kazi nilifanya na mke wake alikuwa hapo, watoto wake walikuwa hapo. Sasa kukakuwa na msichana wa mdozi ambaye alikuwa anakuja kila wakati, anakuja mpaka kwa nyumba yangu, ananiambia maneno maneno. Sasa narudi kuhepa hepa hiyo maneno ya huyo msichana, lakini akaniambia sasa kama sitatimiza vile nataka, atanichukulia action ya kusema nimemshika na nguvu. Sasa sikuwa na otherwise, ilibidi nikaingia kwa hiyo mtego, na baadaye akashika mimba. Huyo msichana akapata mimba. Baadaye akakaa, wazazi wakamuuliza mimba ni ya nani? Akasema mimba ni ya rafiki yake wa huko shule mahali wanakaa. Wakamwambia mpeleke waende kuulizana, akasema alienda kwao, lakini wakauliza sana msichana mpaka msichana akakuja akasema mimba ni yangu. Dakika hiyo nikachukuliwa na nikapelekwa mpaka ndani. Mimi nikawekwa kwa Eldoret kwa rumande. Nikakaa rumande miezi 6. Sijaenda kufanyiwa kesi. After miezi 6 ndio nikafunguliwa kesi, akakuja tukaanza kufanya kesi. Nikamwambia sasa msichana akuje alafu tufanye na yeye kesi, yeye ndiye anajua hiyo maneno. Akasema hakuna, wewe ulirepu msichana yangu, itabidi ufanye nini? Ufungwe. Nikasema sitakubali ile kosa ambalo tulielewana.
Basi nikavumilia, nikaongeza tena miezi ingine 2. Hiyo ikafika miezi 8. Haya, hiyo miezi 8 nikafanya, nikapelekwa kotini, hakukuja. Tena nikarudishwa rumande. Tena nikaongeza tena 2 weeks. Nikapelekwa, yeye akakuja. Tukafanya kesi, akasema mimi nilishika msichana yake kwa nguvu na nikamrepu, nikampea mimba. Sasa baada ya kurudi tena rumande 14 days, nikaambiwa na marafiki ni heri niende nisiumie huko ndani, niende nikubali hiyo kosa, nifungwe tu safari moja ni hesabu masi. Ilibidi tu sina haja waisi, nikakubali. Aki ndugu, nilienda nikafungwa miaka 7. Miaka 7 nikafanya nini ikanikatia, nikafanya miaka 6. Nikakaa jela, nikatoka Eldoret, nikapelekwa Kitale Maximum, nikatolewa Kitale Maximum. After mwaka moja nikapelekwa Kapenguria. Kutoka Kapenguria nikarudishwa tena Kitale Maximum. Hiyo ni miaka 3 sasa. Kutoka Kitale Maximum nikarudishwa tena Kapenguria. Kapenguria nikapata maneno ati oh, tukatolewa tukaenda kufanya kazi nje, huko nje tena huwezi jua masharti ya huko nje, ukitoka unaenda kujisaidia, kumbe ifai uende kujisaidia kwa choo. Nikawekelewa mimi nilikuwa nataka kutoroka. Ndugu, nilichapwa kama dramu za haleluya. Nikapelekwa jela, nilikagongwa, nikakaa katika seli, nikamwagiwa maji, nikakaa wiki kama 3 bila kukula na kula ugali na maji jioni peke yake, lakini asubuhi hakuna kitu. Nilivumilia maisha ndugu. Na wakati niliona nimemaliza kifungo kutoka huko, nilishukuru Mungu na nikaona kweli Mungu alikuwa pamoja na mimi. Nikatoka huko kukufika nyumbani, nikaambiwa nyumbani, oh, sister yangu alikufa, shosho yangu alikufa, miaka zimeenda, watu walienda. Aki niliona maisha kweli ni ngumu, lakini ilinifunza jambo na nikaona kweli tembea hii ulimwengu ujionee maneno. Ndio ninaambia wenzangu, ukiwa na jambo linakusumbua, ambia mtu atakusaidia, ambia rafiki yako atakusaidia, kuliko kunyamaza na neno na hilo neno likuje likufinye katika maisha. Niliona shida yenye sijawahi ona na sikutarajia katika maishani mwangu. Sasa nawaambia marafiki na mandugu na madada, hii life katika hii Kenya, wacha tupendane. Tukiwa na shida wacha tusolve, kuliko kutake advantage ya kupeleka mtu katika hiyo nyumba. Hiyo nyumba iko na shida na tabu na matatizo. Maisha yako inasambaratika, mienendo zako zinaharibika, wandugu, madada, marafiki wanaoa, wanakaa vizuri, na wewe umetesekea huko na kwa kitu ambacho hukufanya. Lakini Mungu alikuwa pamoja nami. Nikirudi nyuma kidogo, wakati nilikuwa huko ndani ya hiyo jela, mnatolewa asubuhi, wakati askari wanakuja asubuhi kuwaambia amka mkabe wa hesabu. Unaamka asubuhi unakuta mwenye mlilala na yeye alienda kitambo, alishakufa, alienda. Wakati mnatolewa kwa shamba huko nje, unalalia tumbo, unalalia tumbo, huwezi lalia nini mgongo, mgongo inajaa damu tupu, huwezi hata kujiinua. Sasa mwenzangu, wakati wanakuja watu wanasema kaba, unakuta mtu alienda kitambo, wanasema huyo sasa alishindwa na jela, wanatupa huko, wanapeleka mochari. Kwa hivyo maisha ya huko ni mbaya, maisha ya huko ni mbaya sana. Inabidi watu wapendane, wakae katika umoja. Mtu asikubalishe ukaingie katika hiyo nyumba. Hiyo nyumba iko na tabu na matatizo. Na nilijifunza mambo mengi, nilijifunza huko joinery, nilijifunza huko carpentry, nikajifunza kazi mingi hata ya kupasua mbao, nilijifunza maneno mengi huko. Na nikajifunza sheria na kuishi katika watu na kupendana. Hiyo ndio mambo nilipata huko.
Sasa nilitoka huko nikakaa kama mwezi 2 hivi, nikasema wacha nitembelee majirani ya pande ile waniambieko 1 2 3. Wakati nilitembea nikaambiwa, ndugu, ai ni wewe? Ni mimi. Nikawaambia ni mimi. Wakaniambia msichana walienda wakamwaboti mtoto atoke, kumbe mtoto alikuwa live na mama alikakufa. Yeye alikufa wakati walienda kufanyia yeye abortion. Wakazika, mama akazika msichana yake, na lakini mtoto ako hai. Na hiyo mtoto nilinyimwa, hata walisema siwezi muona mpaka waleo, hata sijui hiyo mtoto ako wapi. Jela si mahali pazuri, mandugu na madada, nawaambia mtu asijaribu. Ukisikia mtu anakwambia nitakupeleka ndani, mwambie tu, muombe msamaha na mwambie tu sitarudia ile kosa nimekukosea, kwa sababu si mahali pa kutarajia mtu akupeleke. Ni mahali pa kukupotezea wakati wako, ni mahali pa kuharibu njia zako zinaharibika. Heri hata umuombe msamaha na ukae vizuri. Nikirudi huko nyuma kidogo, kuna wakati nilitoka kwa shamba, ndio nikaambiwa na rafiki, oh, sasa hata nilikuwa natamani sana kukula pilipili. Nikabeba pilipili misoka karibu kama 20 hivi. Kwenda kumbe kupita nayo kwa mlango ni shida. Na ndugu na madada, niliambiwa tafuna yote bila maji. Nilitoka hapo mdomo inawaka, inawaka ni kama nimechukua manda ya moto nimeweka kwa mdomo. Mdomo ilikuwa inawaka moto kama kitu yengine. Niliona shida yenye sijawahi ona. Life ni mbaya katika huko jela. Mtu asikubali ukakubalike ukaende huko. Hiyo askari mwenye aliniwelekelea wakati nilikwenda huko nje na nilienda kujisaidia, nikarudi, huyo askari hata Mungu naye alijibu maombi. Alikaa tena after wiki 2, nikasikia hata yeye amegonjeka, akapelekwa hospitali. Wiki ya 3 nikasikia tena yeye alikufa. Huko nje maisha ni mzuri kuliko mtu akwambia uingie huko. Huko nje kuna hewa mzuri, unatembelea kwa rafiki, hauoni kitu kibaya, unakaa vizuri na huoni kama kuna shida yoyote. Labda ukikosa unaingia hata kwa rafiki unamuomba kakitu na anakupea. Wote niliwasamehe na nikaambia Mungu, mimi nimefungua roho yangu mbele yako na nimewasamehe wale walinikosea, nimewasamehe. Wale walioniweka katika udanganyifu wa kufanya hiyo mambo, wa kuweka mama mpaka wakamdhibitisha, wakamwambia yeye hii mtu inafaa ingie ndani, awekwe ndani, hata hao nimewasamehe. Nimewasamehe mbele ya Mungu, niliwasamehe. Na nikasema, unajua kile unachofanyia mwana mtoto ya mtu, na ukiwa na watoto hata wewe utakuja kufanyiwa. Hii malipo inakuanga hapa duniani. Na mimi niliomba katika wakati nilikuwa kwa hiyo jela, nikaomba Mungu, nikalilia Mungu. Mungu alinisikia na akanipa tumaini la kuishi na watu, na akanipa mawaidha mazuri ya kuishi na watu. Na nikaona kweli Mungu alikuwa na kisababu. Na nilijifunza mambo mengi na niko nayo, na nikasema sitawahi lipisha kisasi chenye mtu amewahi nifanyia. Heri kumuomba msamaha, heri kumwambia nimekusamehe na nitaishi vizuri. Sasa ukiwa huko unaonanga kama imefika asubuhi unashukuru Mungu. Usiku, sababu kwa kila siku inahesabiwanga usiku na mchana. Wakati unaona kumekuwa mchana unasema Mungu ni mwema. Wakati unaona imekuwa usiku unaomba Mungu kwa sababu usiku iko na mambo yake. Lakini ukiona mchana jua limewaka unashukuru Mungu, unasema ni asante. Na unavumilia tu hata na ile chakula, ugali, hata ukipewa ugali na sukuma na maji, unashukuru Mungu. Kula ya jela unakunywa ugali na maji. Na unakula ugali na supu ya maharagwe. Ndio. Ukiona kabeji kamepita kwa ile sahani, unasema asante. Unashukuru Mungu. Unasema Mungu ni mwema. Maisha ya huko sio mazuri.
Ni heri mtu uombe msamaha kwa mwingine na uishi vizuri. Na huko hata mwingine anaweza kukwambia story ya huko, hata ukasema yako ni kidogo. Mtu anaweza kukwambia yale amefanya, yale amepitia, ukaseme heri yangu hata kuliko ya ule. Sasa unakuta yale ulikuwa unawaza, mnajengana hiyo, unakuta ile mawazo yako inakuwa at least mzuri. Kwa hiyo nikimalizia kwa wapendwa, maisha inaendanga mbingiriko, ni kuomba msamaha na kuweka matumaini kwa Mungu. Ukiona jambo limeenda vibaya, omba Mungu. Ukiona rafiki anataka kukuingia katika njia mbaya, ambia Mungu niondolee hasira yenye inataka kuniingiza katika njia mbaya. Na Mungu atakusaidia na atakuweka matumaini mema. Hata mahali nimetembea napendana na marafiki wale nilikuta wananipeanga mawaidha mzuri. Tunaishi na hao vizuri na tunapendana. Hakuna mwingine ananyima mwingine kitu. Nikikosa hiki ninawaambia Bwana nimekosa, nisaidie, wananisaidia. Hiyo ndio maisha inatakikana watu waishi. Na watu waige mfano wa watu wengine kupendana na kuishi vizuri.
Mtazamaji, imekuwa ni vile tumeweza kusikia story ya Solomon. Iwapo uko na story kama hii ama kuna kitu kingine tu ambacho kimeweza kukutendekea ama kuna ushuhuda ambao uko nao na ungependa kutuelezea, namba iko pale kwenye screen. Andika message ya WhatsApp nieleze kwamba uko na story ambayo ungependa kuelezea wanadamu ama ungependa kuelezea ulimwengu, tukapanga jinsi ambavyo tutaweza kushoot ile story. Karibu sana, karibu tena, karibu ndani ya Tomaso Senior Show. Tukutane kwenye video next. Thank you and